Watu hawa walifanya kitu ambacho kimsingi ni cha kijinga. Edita alikuwa na mme ambaye ni bodaboda. Kwa bahati mbaya akawa na mahusiano ya kimapenzi na mwenzake ambaye walikuwa wanafanya kazi sehemu moja. Yule waliokuwa wanafanya kazi naye sehemu moja akaingia uwivu baada ya kuona yule mpenzi wake ameanzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Yaani hao wote wawili ni wezi, lakini kwa sababu kaanzisha mahusiano na mwizi mwingine, roho ikamuuma. Badala yake siku ya siku akamuita sehemu ambayo aliona yeye kwake itakuwa rahisi kufanya tukio ambayo kwa muda mwingi walikuwa wakikutana, akamniga kwa kutumia mtandio na hatimaye wakashirikiana na mwenzake kumuondoa hapo na kwenda kumweka kwenye eneo jingine ili asiweze kutambulika kirahisi.